Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu. Maana ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023, ninaosema mwaka wa ushindi, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kujibiwa, mwaka wa amani. Mtoto wa Mungu, tunapofika tarehe hizi, kuna wengi walitamani kufika tarehe hizi 31, ndugu, familia, marafiki, wafanyakazi wenzetu, lakini haikuwezekana. Tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Maana yake tunaweza kujifunza na kuelewa kwamba sisi hatujatumia ujanja, hatujatumia elimu, hatujatumia akili, hatujatumia fedha ili tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia mwisho wa mwezi, tuweze kufikia tarehe 31 ambapo tunapomwambia Mungu asante. Na ndio maana ukielewa hilo, unaweza kuungana nami bila kuangalia cha uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo. Usiangalie mamlaka uko nayo, cheo uko nacho, lakini ninakuomba mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia, unaposikia ujumbe huu, piga magoti ukajinyenyekeshe, uweze kuungana nami tumwambie Mungu asante, maana sisi hatuko chochote, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili tufike mwisho wa mwezi huu. Tunaenda kumshukuru leo, tutaenda kufurahia, tutaenda kumtukuza Mungu. Basi nasema karibuni, tuungane tumwambie Mungu asante. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na mtoto wako wa kiume na kike tunayo sababu ya kuweza kukutukuza Baba, tunayo sababu ya kuweza kusema asante Jehova Jire, tunayo sababu ya kuweza kuliinua jina lako lio juu ya majina yote, maana tumeelewa vizuri. Tukiangalia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 31 tumeona mengi, tumekutana na mengi, tumeona ndugu, tumeona marafiki, tumeona wafanyakazi wengine, maana wakibadilisha majina na kuitwa marehemu, maana hatukuwa wema kuwazidi, hatukuwa watakatifu kuwazidi, ila yote natendeka kwa mapenzi yako. Tumetoa nini? Ni fedha tungetoa, ni elimu tungetoa, ni ujanja tungetumia, wala hakuna kimoja katika hayo yote, ila ni kwa rehema tu, ila ni kwa fadhili tu. Mungu nasema asante, Baba tunasema asante, Jehova Jire tunasema asante, robo riba baba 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 ribosika ribosika, tunasema asante Baba, maana ndio umefanya Jehova Jire, niwe umefanya tuifikie tarehe 31, maana wewe ndio umefanya Baba. Oh, unaitwa Jehova Jire, unaitwa Adonai, unaitwa Shalome. Asante Baba yetu. Na ndio maana mara ambapo hatukuweza kuwa wakamilifu, mara ambapo hatukuweza kuwajibia kama ungetaka, maana wewe ni mtakatifu, hatuwezi usogelea utukufu wako bila kunyenyekea mbele ya kiti cha utakaso. Na tubalie moja na saa mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Unatufahamu vema, unafahamu kulala kwetu na kusimama kwetu, unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, unafahamu Tunapowajibika hudumu uliyoweka ndani yetu, basi tunasema tufanye utakavyo. Angalia kama tunastahili mbele zako, uikuta upungufu, basi tufinyange, utufue, utukanyage, utufanye viumbe vipya. Tunasogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani iliyomwanguka msalabani, iliyotoka rwavuni. Bwana, achilia matone yako adondoke tena. Fua mmoja baada ya mwingine, fua mmoja baada ya mwingine. Takasa Bwana Yesu, maana tunatakasika, maana tunatakasika kwa hiyo damu ambayo inatiririka kama bomba, ambayo inatiririka, inatiririka tena, inatiririka tena, inaosha, inasafisha. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na ndio maana kwa kuwa ukisha tuweka huru, maana Yesu maandiko anasema ukiweka huru na weka huru, nasi tukiwa huru tunakuja mbele zako tukiomba nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Karibu rafiki, karibu Roho Mtakatifu mwalimu, ukafundishe mtoto wako wa kiume na kike. Karibu Roho Mtakatifu, ukawe mratibu wa maombi haya ya leo, ukuwe mratibu wa sala zetu, ukuwe mratibu wa neno la leo, ukuwe mratibu wa msikilizaji wangu. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa, maana uko mahali hapa, furaha inatawala, amani inatawala. Bila wewe hakuna uponyaji, bila wewe hakuna kufanikiwa, bila wewe maombi ni kelele tupu, bila wewe hakuna jambo lolote naweza kutimilika. Ndio maana nasema asante Roho wa Mungu, asante uko mahali hapa, uweze kushughulikia mtoto wako wa kiume na kike. Ndiyo Bwana Yesu, niko mahali hapa, maana sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane wewe, uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nireweshe kwa Roho wako bila kipimo. Karibu Bwana Yesu, jifiche ndani yangu, fanya huduma hii kama utakavyo. Zungumza mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia aweze, kama umekusudia kuzungumza naye kama utakavyo. Asante Bwana Yesu. Na kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, maana shetani anakimbia, na ndio maana nami ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Ibilisi agasikie na utawala wake wote na nguvu zake zote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Ribasika, ribasika, ribasika kuanzia dakika hii na saa hii, mbinu zake zote ribasika, ribasika, zimefungwa, zimefungwa, zimefungwa. Mipango yake yote, kuta aliyokuwa ameweka imevunjika. Ribasika, ribasika. Asante Bwana Yesu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana utukufu na heshima ni vyako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Nina furaha kubwa kuifikia tarehe 31. Naamini kwamba na una furaha kubwa kuifikia tarehe ya 31. Haijalishi umepita katika magumu, haijalishi umepoteza ndugu, umepoteza marafiki au familia au wafanyakazi wenzako au jirani mwema, lakini maandiko anatuambia kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kama unataka kuendelea, kama unataka uwe na amani ndani ya moyo wako, ni lazima umshukuru Mungu kwa kila jambo. Na ndio maana neno la leo inatuita tuwe na furaha na tusali na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unaotoa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5. Basi napenda nisome mstari wa 16 hadi wa 18. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Furaheni, furaheni daima, saleni kila wakati, kila wakati, na kuwa na shukurani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Ninarudilia tena. Furaheni daima, saleni kila wakati, Na kuwa na shukurani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana leo sina mengi ya kuweza kuzungumza, lakini Mungu anatuitia maneno matatu, anatuitia vitu vitatu. Maana tuwe na furaha daima. Utajiuliza, naweza kuwa na furaha maana nimepoteza ndugu yangu, nimefukuzwa kazini, sijafaulu shuleni, nimeshushwa cheo, mambo yangu hayaende vizuri, mifugo yangu imeangamia, jirani yangu ananitesa na mambo mengine kadhalika. Lakini Mungu anatuitia. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni amri. Maana nchi ikiweka amri, lazima wenye nchi watii amri. Ni amri ya Mwenyezi Mungu kuwa na furaha. Maana yake tukikuwa na furaha, na ndio maana amesema salini kila wakati, kila kila wakati, na tuwe na shukurani kwa kila hali. Maana yake wakati wa tabu, wakati wa shida, unakumbuka Mungu kuomba. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, kaka na dada, unakumbuka kuomba wakati mambo hayakwenda kama vile ungetaka, wakati unaona kwamba ulikuwa unaomba mambo yameharibika zaidi, unaona kwamba yameharibika zaidi, unaacha kuomba au unaomba, au unasema kwamba huyu Mungu hayupo, unajitenga na Mungu, unaanza kutegemea mizizi, unaanza kufikiria kwamba kumbe mizizi inaweza kunisaidia kuliko Mungu. Unaanza kutegemea waganga wa kienyeji, unaanza kukata tamaa, unaanza kuishiwa na nguvu. Lakini nataka wakwambie kwamba usipochoka, maandiko matakatifu nasema katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza, maana Yesu akisema, akitoa mfano, inawapasa kuomba bila ukata tamaa. Akawafanulia mfano wa mjane na ambaye aliyeendelea kuomba bila ukata tamaa, bila ukata tamaa, na akajibiwa. Na wewe nataka nikwambie, kama ukiendelea kuomba bila ukata tamaa, haijalishi unaona situation, sijui hali yake inaendelea kuwa mbaya, mambo yake yameharibika, uchumi wako umeharibika, watoto wako wamekuwa makahaba, wamekuwa wizi wa kuvuta banki na mambo mengine kadhalika, umeshushwa cheo, unataka kuinuliwa cheo, lakini umeona kwamba umekata tamaa. Ukiendelea kuomba na kuangalia Mungu, nataka nikwambie leo, ukasikia sauti hii, hakika Mungu tunamuomba sio Mungu wa Bayali, sio Mungu yule ambaye Bayali 450 waliomba wakajikatakata kuanzia asubuhi, lakini hajaweza kujibu. Lakini tunamwomba Mungu wa Eliya, tunamwomba Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Danieli, maana Mungu aliyofunga midomo ya simba, Mungu wa Shaki na Shadraki na Abednego aliyotokea kikuwa waine, Mungu aliyopasua baharini, maana mahali ambapo hakuna barabara alipasua barabara katikati ya bahari. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaona kwamba uko peke yako? Kwa nini unaona kwamba Mungu amekuacha? Mungu hawezi kukuacha, maana amekuchora ndani ya viganja vyake. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Isaya, Isaya 49 ukianzia 14 hadi 15, ukiendelea kusoma unaona kwamba Mungu anasema kwamba amekuchora katika viganja vyake. Maana kuta zako naziona, maana kuta zangu na kuta zako anaziona usiku na mchana. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona inakwisha? Lakini omba, jifunze kushukuru wakati wa shida, wakati wa taabu. Mwambie Mungu asante, haijaisha jaenda kama vile ningetaka ende katika mwezi huyu wa saba. Kuna mambo niliombea, nilitaka ende hivi, lakini hakwenda kama vile ninavyotaka. Lakini ukianza kumshukuru, ukaanza kumtukuza, hata hajaenda kama vile ningetaka, ila wewe ni Mungu na unaniwazia mema.
Na maandiko yanasema kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11 hadi wa 13. Maana Mungu anasema ninajua niliyowapangia. Mungu anajua aliyokupangia kaka. Mungu anajua aliyokupangia dada. Mungu anajua aliyokupangia binti. Usikate tamaa. Angalia imani yako. Endelea kuomba na kumshukuru Mungu. Anza kushukuru. Kama unatafuta kazi, anza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mume unaohitaji anapatikana kwa Mungu. Mke unaohitaji mwema anapatikana kwa Mungu. Unakubali upendo wa Yesu, maana Yesu asingejitoa. Upendo wa kwanza tuonesha msalabani, kukubali utoa uhai wake. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unalia? Naomba leo uanze kushukuru yale ambayo hatatendeka mwezi wa saba, mwezi wa nane atatendeka. Haijalisha Mungu ametenda mambo mengi, wengi wamejifungua, waliokuwa watasa na wengine ambao walikuwa wagonjwa wamepona, wengine wamejibiwa, waliokuwa wanahitaji ufaulu wamefaulu katika mashule, katika darasani masomo yao, na wengine waliohitaji kuolewa, na wengine waliohitaji uchumi wao uinuke tena ulikumezama. Miaka iliyokuwa imeliwa na nzige imefufuliwa, imejibiwa. Kwa nini unaogopa? Ikiwa mwezi huyu haujajibiwa, subiria mwezi wa nane. Subiria mwezi wa nane. Mungu achelewe wala hakawie. Haleluya! Mungu achelewe wala hakawie. Usikufe moyo. Usikufe moyo, usimwache Mungu, tegemee mizizi. Ukitegemea mizizi, ukitegemea waganga wa kienyeji, hapo unapotea na wenye hawawezi kujisaidia. Ataweza kujikabisa na mtoto wake ikiwa ni tasa, hawezi kumupa mtoto, haiwezekane. Hawezi kuongeza siku katika siku Mungu alizozipanga ishe, haiwezekane. Lakini Mungu tunaomtumaini ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, aliyotenda zamani na leo anatenda kwa watoto wake. Haleluya. Basi ninaomba haya machache yafunge ndani ya moyo wako. Uanze kushukuru kwa ajili ya mwezi wa saba. Uanze kushukuru kwa yale Mungu anaenda kutenda kwa ajili yako. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, kuna mambo anaenda kutenda. Kuna ambaye anaenda kuwafungulia milango. Kuna ambaye anaenda kupata kazi katika mwezi wa nane. Kuna ambaye anaenda kuolewa. Kuna ambao Mungu anawakabidhi wanaume wema. Kuna ambaye Mungu anawakabidhi wanawake wema. Kuna ambao Mungu atawawezesha kuwainulia cheo, kuongezea. Kuna ambao wataenda kumfahamu Mwenyezi Mungu, wataongezeka kiroho, wataongezeka kiimani katika mwezi wa nane. Katika mwezi wa nane ni mwezi wa Injili, ni mwezi wa kuihubiri Injili, ni mwezi wa kufanikiwa, ni mwezi wa kujibiwa. Kuta zitaanguka kama mwezi wa saba. Mungu ametenda mambo mengi katika mwezi wa saba. Lakini kama wewe bado ungali na mashaka au bado hujaogopa dhambi, basi amuru katika siku ya leo ninapokwenda kuongoza sala hii, ukubali kurudilia kwa imani, urudilie maneno haya nitakapokuambia, uyarudilie kwa imani, uyarudilie kwa imani, na Mungu maisha yake naweza kugeuka kuwa histori. Unakubali mtoto wa Mungu. Tunaenda kuomba. Rudilia maneno haya. Wewe ambaye ulikuwa unanungunika, wewe ambaye ulikuwa unanungunika kwa yale ambaye amekupitia, ulikuwa umenungunika, unaona huwezi kuendelea tena, rudilia maneno haya. Unakubali kuanza upya, unakubali kuamuru kumfuata Mungu, unakubali kuacha dunia na kuungana na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, unakubali kuacha yale yote alikuwa anakutenganisha na Mwenyezi Mungu, kumfuata Mungu upya. Unakubali, rudilia maneno haya na utaona ndoto zako, utaona mahitaji yako atajibiwa. Utaikumbuka siku ya leo. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo tarehe 31 mwezi wa saba mwaka 2023, nimekubali Muda ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, na ukaribisha Bwana Yesu, ingia ndani yangu leo, na nakubali kuanza upya, uwe Bwana na uwe Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu. Ongera sana, umekubali kuamuru mwenyewe bila kusukumwa, bila kulazimishwa. Umekubali kumupa maisha Yesu. Umekubali kuanza upya kabisa, na ataenda kuwa pamoja na wewe. Anakujaza Roho Mtakatifu ili uweze kuendelea katika safari ya kuelekea mbinguni. Na tunaenda kuomba kwa ajili ya wale ambaye ni wagonjwa muda na saa hii, ambaye ni wagonjwa, basi weka mkono mahali panapoumia, muwekee mtoto wako, muwekee unaomuunguza hospitalini kwa imani, na useme ukinigusa Yesu leo na kuwa salama. Usishetani asikudanganye akuoneshe tatizo ya mtoto huyo ni kubwa, tatizo ya mke wako ni kubwa, tatizo ya mume wako ni kubwa, akuoneshe tatizo ya mwili wako ni kubwa. Maana madaktari wameshindwa, madaktari wamefanya kila aina, wamejitahidi, wamekupa madawa, madawa yameshindwa. Kuna Yesu wa Nazareti, kuna Yesu wa kabila ya Daudi. Mwambie Yesu wa Nazareti, naomba leo niguse, ninakuwa salama na unakuwa salama. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu, maana muda na saa na kabla tujaomba unajua na umeshatenda. Ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Nasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako linatuitia kuwa na furaha, maana neno lako linatuitia kuomba, maana neno lako linatuambia tuwe na shukurani kwa kila hali, na ndipo tutaungana na wewe, na ndipo tutakuwa na ushirika na wewe Bwana Yesu. Basi katika siku ya leo, mama huyo, baba huyo, kijana huyo ameamuru, maana alikuwa amejisahabu, amekukabisa maisha, amekubali kuanza upya. Mujaze Roho Mtakatifu, mupe nguvu robo shira basaka, robo shira basaka, itakapomuwezesha kutenda mema, itakapomuwezesha kutekeleza amri zako, itakapomuwezesha kutekeleza matako yako. Asante Bwana Yesu. Gusa mtoto wako aliye mgonjwa, muda na sana hangaika, ameshika tumbo lake kwa sababu ya magonjwa ya estoma, kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya vidonda. Mwingine anaomba kwa ajili ya ndugu yake, anamwekea mkono. Yesu, badilisha mkono huyo. Wengi wameteseka, matumbo amevimba, miguu imevimba, mioki mikono imevimba, vichwa ni maumivu, homa imewakumba. Yesu wa Nazareti, naomba tembea muda na sahihi, nyosha mkono wako Bwana, haujashindwa Bwana Yesu, hakuna magonjwa yanayoshindikana mbele zako. Unaitwa Jehova Jire, ulisema niite wakati wa taabu nitaitika, nami nakuita kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Robo shira basaka rikatarabasika rishanderabasaka rikorobosaka rikaribasaka rikaribasaka, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Tumbo inakuwa salama, vidonda vinakauka, vivimbe vinapona kwa jina la Yesu. Wanaofanyiwa operation, operation ipite salama. Yesu kawaguse, gusa huyo mama, gusa huyo baba, gusa huyo dada, gusa Bwana Yesu, gusa Jehova Jire. Hiyo damu ya Yesu inaenda uponya, Yesu anaenda uponya, Yesu anaenda uponya. Mwambie Yesu usinipite, mwana wa Daudi usinipite. Yesu anaenda kukugusa, Yesu anaenda kugusa, anagusa tumbo, anagusa miguu, anagusa mbavu zako, anagusa mtoto wako, anagusa, anaunganisha mishipa, anaunganisha minofu. Yesu enda kukanyanga, enda kufinyanga. We ni mfinyanzi, we ni mfinyanzi uliotufinyanga. Finyanga watoto wako, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya preshe, magonjwa ya preshe, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya Figo, magonjwa Bwana ambaye sijataja. Yesu, hakuna magonjwa yanayoshindikana mbele zako. Impossible is possible with Jesus Christ. Robo shira basaka ribakanda rabasaka rikandurobosaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi uliompa Salomo na kila ambacho haja kuomba na wajalie na yale ambayo hajaomba. Asante Bwana Yesu. Basi tunasema asante kwa ajili ya mwezi huyu, umekuwa mwaminifu kwetu. Tunasema asante, tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi Baba, na tukiomba kibali mwezi wa nane Bwana, otembea nasi Jehova, hatuweze kitu bila wewe. O Yesu, bila wewe hatutaweza mwezi wa nane. Tunahitaji ongozo wako, tunahitaji ushauri wako. Turoboshika rabashika koboshika riboshindorobosaka, vunja na ukateketeze mipango ya Ibilisi katika mwezi wa nane. Akiwa amepanga mauti, tunafuta, tunapangwa mipango yake kwa jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu aliyochimba kaburi, tunafuta kwa jina la Yesu. Tunatamka uzima unaopatikana ndani ya Yesu aliye na uzima. Mungu, tembea pamoja nasi katika neno lako mara tutapokwenda kwa ajili ya Injili. Asante Bwana Yesu, tukufu na heshima vikurudilie. Tunaomba kwa machache na jibu kwa wengi, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Ninaukumbusha tena, hanabakia muda mchache tu niende kuitangaza habari njema Afrika. Kama wengi walivyokwisha jua, nahitaji usaidia na kuunga mkono Injili. Ungali nafasi ya kuweza kubarikiwa, lakini kila mara ninasema tenga muda wa kuomba, mshirikishe Roho Mtakatifu kabla ya kuniunga mkono mimi. Usiniunge mkono kabla hujaomba kwanza, na Roho Mtakatifu atakuelekeza kile utakapoweza kufanya na kile utakapoweza kutoa. Ni Roho wa Mungu atakapokuelekeza. Tenga muda uombe katika ukweli, Roho wa Mungu atakuonesha. Naomba tena mniombee, endelea kuniombea Mungu aendelee kunifunulia siri ya maandiko matakatifu juu ya utukufu wake kwa ajili ya watoto wake. Mtoto wa Mungu. Basi kwa wale walio Amerika wanaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Asani Pierre. Kama umfahamu, basi unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Ukiwa na Kanada hivyo hivyo unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Ukiwa Australia unaweza kuwasiliana na mtumishi huyo, au unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, ninakuelekeza ili msaada wako au kuiunga Injili, au unahitaji tuende pamoja kuihubiri Injili kwa njia ya kiroho kwa ajili ya kuiunga mkono Injili, basi haujachelewa, muda ungali upo. Na hata tena nikikuwa mahali pale unaweza utuma tena msaada wako, inawezekana. Ubarikiwe sana. Asante kwa maombi yenu, asante kwa kuendelea kuniombea. Ninawapenda, Mungu anawapenda na mimi nawapenda sana. Mubarikiwe sana watoto wa Mungu, mubarikiwe sana tena, mubarikiwe mnapotoka, mubarikiwe mnapoingia, mubarikiwe mbele na nyuma, mubarikiwe na uzao wa tumbo lenu, mubarikiwe sana. Mungu aende kuwa pamoja nanyi. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Kwa heri, amina.